Na Ndorobo wanaoishi katika msitu wa Chepkitale katika mlima Elgon wameomba bunge la kitaifa kuachana na kesi inayohusiana na kufurushwa kwao kutoka msitu huo wa Chepkitale. Elias Mbogo na taarifa kamili.
Jamii hizo zilielekea mahakamani kupinga nia ya kuwafurusha kutoka msitu wa Chepkitale, huku wakihusisha serikali ya kaunti ya Bungoma pamoja na mwanasheria mkuu kama watetezi wakuu. Huku akiwahutubia wanahabari baada ya kesi hiyo inayoendelea mahakamani, msemaji wa jamii hizo Johnson Sakur Cheprot amedokeza kuwa suala la uhamisho wao limechochewa kisiasa.
Juzi tarehe 15 mwezi wa 10 2019 tulisikia mambo yetu ikijadiliwa katika bunge la Kenya, na tunajua kwamba sheria ya Jamhuri ya Kenya hairuhusu chochote ambacho kiko katika koti kujadiliwa nje. Kwa hivyo tunaomba wabunge wasimamishe hiyo mambo mpaka kesi iamuliwe.
Jamii hizo vilevile zinaomba mahakama kutoa uamuzi ambao utaegemea upande wao, kwani kufurushwa kwao sio halali na pia ni ukiukaji wa katiba. Kulingana na Janet Chemtai, mkazi wa eneo hilo, amesema kamwe hawatabanduka eneo hilo kwani wamekuwa wakiishi katika msitu huo wa Chepkitale tangu mwaka wa 1919.
Hakuna mahali sisi tutaenda, huko ni nyumbani na hakuna mahali pengine. Nafikiria maybe Mungu ndiye atatuamulia, lakini sio mtu mwingine.
Kwa upande wake, Cosmas Murunga amedokeza kuwa kwa sasa hakuna usalama katika eneo hilo kufuatia vitisho vya kuwafurusha. Vilevile ameiomba serikali kuhifadhi msitu huo.
Mimi binafsi kwa niaba hawa watu ama hawa watu wenyewe wanataka hivi, msitu Elgon iko salama na iko salama na usalama wake sasa imehatarishwa. Imehatarishwa saa hii tunaposema hivi.
Wiki jana Mheshimiwa Kapondi alisema bungeni kuwa msitu wa Chepkitale upo katika sehemu za kuhifadhiwa na jamii hizo mbili zinafaa kuhamishwa hadi Chepyuk katika awamu ya pili na tatu, huku kukiwa na lengo la kudhoofisha ekari 4607.
Sisi kama community hatuna uwezo ya kuwazuia wale watu wanajua nini wanaweza kufanyia msitu. Saa hii tunaomba serikali ichukue nafasi ya kwanza kabla kuongea juu yetu kwamba tunaishi msituni na tunaharibu mazingira, ichukue kusecure Mount Elgon Forest.
Jamii hizo zimekashifu vikali mbunge huyo kwa kupotosha bunge la kitaifa kwa kuwa Chepkitale ni baadhi ya sehemu ya mlima Elgon. Elias Ombogo, KUTV.